Senior Dave TV, with a broken heel, with a blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every
Kuongelea mambo na kunyonyesha mtoto ama ni wadau.
Sinataka nikurelease, uache huyu ndio ashughulike.
Achana na mtoto kwanza, saa hii nataka kushughulikia yeye. Hata huyu mtoto anahitaji baba saa hii.
Baba anaenda kotini. Sasa wewe unataka mtu anaenda kotini?
Mtu mwenye naomba hakuna mahali anafika kama hapa.
Sasa labda kabla baada hajarudi.
Sijui mbona naona ni kama mnatudanganya kwa huku na hayuko huku.
Yako huku, si yako kwa nini? Si yako hapa kwa OB. Hawezi kuwa kwa OB kama yuko huku.
Yes, my wife. Yes.
Heshima ofisi.
Sawa, kidogo tu, kidogo tu niko kwa kamera nakupigia. Ulikuwa unataka nikusaidie na 2K? Niko kwa kamera eh? Ni sawa. Ni sawa. Unaweza muangalia mkubwa? Unajua shida ni nini inaendelea?
Wacha niangalie ni nini inaendelea hapa kwa cell.
Haki.
Bado.
Mimi naona hao watu wanatudanganya kwa huku na hayuko huku.
Hii mambo yenyu ni ngumu. Jamaa analetwa, anakuja saa hii tu. But mmeniweka sana hapa. Saa hii inafaa niwe nimefanya kazi mingi zingine.
Si hata huyo complain akiwa amefika ama akiwa kwa huku, sipigiwe simu akuje.
Complainer ako njiani. Anakuja, ya anakuja.
Anakuja.
Sha communicate na officer. Anakuja. So mkuwe watu wazuri. Umejua hapa nje tunapata cases zingine ambaye haifai, na mkiwa pale nje inafaa mchunge sana, msiingie kwa majaribio kama ya huyu ndugu yetu.
Hakuna mahali ameingia kitu.
Sasa anafanya familia ya wajui Kenya anafanya, hata kama mko na evidence, mmesema mko na evidence ya kwamba ako innocent.
Ako innocent.
Yeah, hiyo tutahitaji ama tumpeleke kotini, mu release kwa koti.
Okay.
Yeah, manake akiwa innocent, I think complainer atakubali. Na complainer ndio ako na kesi yake. Sisi tumeshikilia tu hiyo case ili tujue nini ilifanyika. But complainer kama mtatoa evidence ya kwamba alikuwa amefanya hii na hii na hii, complainer atakubali. Si mama mbaya, nilimuona. Si mama mbaya, isipokuwa hao watu wa US pia wanakuanga wanataka kujifanya wanajua sana. But tutaongea nao. Tutaongea na huyo.
Ni haki ya kila mtu, ni haki ya kila mtu kutetea kile kilicho chake.
Yes.
Kwa hivyo hata huyo mimi complainant sina ubaya na ye. Ile kitu naomba tu Mungu ni Mungu ajidhihirishe na aonyeshane nguvu zake katika matendo yake.
Yeah. Yeah.
Sababu Senior Dave, huyu David kijana ambaye amejitolea na akaweza kufanya mengi. Yes, aya. Senior.
Wewe senior kitu gani?
Ndio huyu mahabusu amefika.
Huyo ndio mabuzi.
Mahabusu ndio huyu.
We wacha.
Mahabusu unaweza.
Hapa si nini?
Pita hii. Pita hapa.
We, kuja huku. We mama, kaa chini.
Hadi mnamfunua.
Kaa chini. Kaa chini.
Simama vizuri, simama vizuri.
Kaa chini. We.
Simama vizuri.
Kizi mtu hata anatengeneza nguo.
Wachana naye. Unatengeneza nini?
Ona ana nguo.
Unatengeneza nini?
Don't worry, my darling.
Hiyo siku nne umejua mahali alikuwa anatengeneza?
Siwacha akae hapa chini.
Ah, hapana.
We kaa chini. We simama.
Simama hapo, simama hapo.
Haina shida.
Simama hivi.
Okay.
Simama hapa.
Simama hivi. We, si hivyo. Simama hivi bwana. Angalia saidi. We madam, tutakosana, nitakutoa nje. Nimemuita.
Bwana Afande amefika.
Buda, niaje? Uko tu.
Huyu
Sirudi kae chini madam, basi tuongee.
Hi hi.
Sikuwa kae hapa ni.
Sasa tuongee.
Eh, anaweza kaa.
nimewapatia dakika 2.
Kuja nitoke. Oh. Kaa.
Sasa wewe hii makosa makosa itakushika mpaka. Hebu ongea na watu wako.
Unajua huwezi ingia sel na nini?
Wewe mama, wacha kukagua, kwani
Sasa kwani ni vibaya mkubwa kumwangalia?
Nyumba ni gani?
muongee, si kukagua kagua. Si yako sawa?
Sasa hizi ng'ombe zilikuwa
Hmm? Si nilikwambia kazi ya Mungu lazima wapite tu.
Hizo vitu zenye nasikia ukiambiwa ni vitu ziko na evidence tunaweza onyeshana.
Tia bidii, Mungu ako na sisi.
Mambo.
Takupigania. Sawa.
Hii ni kazi ya Mungu. Hata Yesu si alipelekwa kwa nani? Kwa Pilate.
Si ufunge hii vizuri. Ufunge vizuri.
Bro, kwani leo ni siku gani? Siendi kotini.
We, hii tabia, hiyo tabia ndio sitaki.
Hiyo tabia sasa mtaacha.
Sina mtengeneza aje.
Unamtengeneza, hakuna masaa ya kutengenezana.
Hata mnafaa kunipea time wa change hizi manguo nimletee nguo zingine ya change.
Sasa siku ile atapelekwa nini Kamiti. Utaenda kumtengenezea huko?
Haizi fika huko kwa jina la Yesu, haizi.
We, hebu achana na mwanaume.
Hakuna hiyo masaa, hakuna hiyo masaa
Kwani nimefanya makosa gani?
Eh?
tafadhali.
Ni makosa gani nimefanya?
Haujui makosa yako?
We, nasikia unasema
Haujui?
Hapa kuna makosa.
mbona mnaniita mwizi na mimi
Bwana David, hapa kuna makosa mengi sana.
Kuna makosa mingi umeandikiwa.
Kuna makosa mengi.
Eh?
Ati
Umeibia watu pesa.
nikaibia nani?
Umeibia watu pesa sana.
ati complain ni nani?
Tena in public.
Hmm?
Ati msema complain ni nani?
Unajua mama anaitwa Elizabeth Wanjiru?
Unajua Elizabeth Wanjiru? Unajua huyu mama anafanya kazi USA?
Elizabeth.
Yes. Unamjua?
Unajua Elizabeth ni wengi na mimi ni mtu ana deal na watu.
Elizabeth Wanjiru.
Huyo wengi unamjua?
Huyo mwenye anafanya kazi US. Unamjua?
Niko na mafans wengi wa US wanga wananisupport.
Lakini ninakuuliza jina Elizabeth Wanjiru. Unamjua? Bwana David.
Labda nione, nimuone. Siwezi sema kama namjua ama simjui.
Juu ni wengi.
Lazima umuone ndio.
Unajua Elizabeth ni wengi.
Ni wengi. Lakini huyu ni Elizabeth Wanjiru.
Sasa anasema nimemwibia.
Madam huyo complainer amefika wapi?
Ni fani wako. Huyo complainer maybe tumpigie simu tujue ako wapi.
Unajua, madam, mimi sijaibia mtu pesa. Na mimi ile pesa mtu amenisupport nayo, huwaga na make sure imefanya kazi yenye ametaka ifanye. Because mi najua transparent ni kusema nini.
Hello.
Na
Madam Wanjiru. Uko aje? Uko mbali wapi?
hakuna mtu nishaibia pesa.
Unaweza fika station saa hii?
Hakuna mtu nishaibia pesa.
Okay.
Na hata nilikwambia hivyo jana.
Ni kupe dakika ngapi?
Wewe funika hiyo mdomo.
5.
So mtu anapeangwa chance ya kuongea.
Okay, sawa sawa.
Je, mimi unajua sijaibia mtu pesa.
Okay. Aya.
Alafu naambiwa nimefanya money laundering.
Madam Wanjiru anasema apewe dakika 5, atakuwa amewasili hapa.
Sisi hatujakustaki, umestakiwa. Na ukistakiwa, sisi tunashika mwenye amestakiwa.
Si ni vizuri basi akuje tu.
So wacha complainer akuje
Na mbona mumeniweka kwa cell 2 days?
tujue ulimuibia pesa ngapi? Eh?
Na niko na haki ya kukaa nje.
Uko na haki ya kukaa nje.
Mbona nakaa kwa sero? Si ni afadhali ningepelekwa kotini.
Watu wako ndio walipiga simu wakasema tusikupeleke kotini.
Watu wa gani?
Wanakuja.
Eh?
Watu wa gani?
Bibi yako,
Bibi yako?
Hapana, hakuna simu kama hiyo tulipiga.
brother yako.
Sisi hatujapiga simu, sisi tumekuja saa hii. Mbona mmeanza kutuwekelea?
Na
Si mseme basi ni huyu complainer.
Kwa nini mnakataa?
mbona mlikuwa mnakuja kama mnajua anafaa kuwa kotini?
Ako huku.
Mbona mngeenda kotini?
Alishikwa tukadai.
Hatujaruhusiwa kumuona. Hatujakuwa tukiruhusiwa kumuona.
Mbona hamkuenda kotini?
Hamjaruhusiwa?
Sasa mambo na kotini sisi hatujasema siende.
Na sasa kama basi we madam utarudisha huyu cell, tumjazie fomu ya kotini.
Nitamrudisha.
Sasa si mmetuambia tugoje complain ama wamesema.
Sasa kama mbona mnalalamika ati tumemweka siku mbili?
Kwa nini mnalalamika?
Na sisi tunajaribu kuwatetea ili tuone kama tutamaliza hii kesi hapa.
Mnalalamika hata complainer hajafika, na tunajaribu hata kunini hii kesi isikue kubwa.
Isiende kotini.
Mimi unajua hakuna mtu nimeibia pesa. Nasikia vibaya mkiniita mwizi.
So unataka kwenda kotini?
I'm ready.
Uko ready?
Wacha nipeleke.
Unajua tuko na evidence basi.
So niandike barua ya kwenda kotini.
Simwache barua iandikwe ya kwenda kotini.
Hii report nitume kotini.
Hebu complain akifika tumsikie.
Wacha tuone complainant.
Kwa sababu mimi nashangaa.
No, complainer mnaweza kutana kotini.
Sababu ukiwa unajua ukiwa sela unateseka tu.
So umesema tupatane kotini.
Madam.
Barua inaweza andikwa.
Madam, weka huyu jamaa hapa kwa seli yangu hapa ndani kwanza. Complainer akuje ndio tumuite.
Sungeacha tu kwanza tuongee naye.
Amka, amka mabu.
Tunaongea akiwa pale.
Nikaa chini niongee na mke wangu.
Amka.
Amuka uta. Haya.
Sasa mbona mstaki?
Cynthia kwaje?
Amka.
Si hata hajaambiwa mambo na familia yake watoto.
Cynthia kwaje? Cynthia kwaje ni?
Sasa unajua lazima tumweke nje, yani tungojee complainer akuje.
Anaendelea kupoa. Shida ni venye kalikuwa kagonjwa leo, ako na homa.
Alipona?
Dakika tu moja madam.
Alipona?
Nilimpeleka hosi.
Wapatie dakika moja waongee. Na msilete maneno ya nini hapa.
Mkileta maneno mingi tunaandika barua inaenda mbele.
Nilimpeleka hosi. So na akadungwa na shindano mbili. Ni kesho anamrudisha bado ako na hiyo shindano hapo.
So, unajua mimi naitwa mwizi.
Hauko mwizi babe.
Anasema nimeibia watu.
Hauko mwizi. Mungu ako na sisi na hawezi tuacha.
Lakini najua Mungu ako pamoja na mimi.
Mungu anajua kenye ulifanya na kenye hukufanya. So mimi sina uoga ile sana.
Bro, jipe nguvu sawa.
Juu najua Mungu wako.
Mazee nateseka bro.
Wewe kaa huko. Songa huko.
Nateseka hapa bro.
Msaidia tu.
Songa huko.
Lakini usijali.
Jipe nguvu sawa.
Hii yote na nilikwambia ukiwa na roho sio ya kusaidia watu.
Kisilani, silali.
Hii yote mtu anapitia kwa sababu ya kusaidia maskini. Hawa watu wenye hawajiwezi tutapigwa vita. Mimi niliamua. Na hata waniue, na hata wanifanyie nini, I'm not going to stop helping the needy people.
Tuache.
Hata wanibadike majina, hata wanipeleke wapi, I have to help people. And I have to connect the poor to the bridge of success. Wale watoto nasomesha,
Atasoma.
umeongea na mama zao.
Huyu mama nani alinipigia, ule mwenye tule tu boy. Alinipigia simu akiniuliza kwa nini
Wacha
Haya.
nishike mkono, kwa sababu najua one day one time my dream ya foundation lazima
Kesi ya watu huyu mtu ni ngumu sana.
Ni ngumu.
itatimia.
Huyu lazima
Huyu ni
Wananipiga
tumpeleke kotini.
mwizi.
vita,
Lazima aende kotini.
mambo mingi iko ukikuja
lakini
Ati si mwizi.
utaijua.
Ni mwizi.
mimi
Huyu ni mwizi hatari sana.
Mambo iko mingi sana ukikuja.
Huyu ni mwizi.
nataka nikwambie kitu moja. Maitho ma ciũra
Mwizi.
Wamama wanaenda kule ng'ambo wanateseka, alafu anamtumia pesa na
matikagiria ng'ombe inyue maĩ. Macho ya chura haitawahi zuia.
Huyu ni mwizi, hii ni mwizi.
Ng'ombe zikunywe maji.
Na mimi nashukuru kwa sababu
Hii ni mwizi.
huyu atumwachilie.
najua haya yote ni mapito na nitapita.
Leo walikataa nikupea chakula. Nikule.
Mimi unajua na hara sana.
Huyu ni mwizi huyu.
Wewe hamjamaliza?
Kwani mnaita ule mwingine mwizi?
Fanyeni, fanyeni haraka.
Hamjamaliza?
Masaa inaenda.
So mimi nataka nikwambie, we have to work to help the community. Na lazima mimi nitasaidia watu.
We, mnatuharibia wakati. Hebu fanyeni haraka.
Lazima maskini ajulikane. Na lazima wachawi wamjue Mungu.
Mnaharibu masaa, mnaharibu masaa.
Lazima wachawi wamjue Mungu. Lazima magaidi wamjue Mungu. Kwa sababu hiyo ndio kazi mimi nilitumwa hapa kufanya.
Ati magaidi.
Na hii kazi kuna a lot of enemies.
Masaa ni kwenda ina.
After helping people, they betray you. Hata Mungu alikuwa hapo.
Even his own disciples walimsaliti.
Walimsaliti.
Do you remember Judas? So my wife, naomba tu unishike mkono.
We, mumeongea sana.
This time round.
Masaa imeisha.
Afande, rudisha huyu, weka kwa seli yangu hapo.
Masaa imeisha.
Kwa heshima, kwa heshima naomba tu. Kwa heshima.
Mkubwa, naongea na
Ndugu yangu hapa.
Heshima, unatetea mwizi.
Naomba tu, naomba tu. Kwa heshima.
Sasa mkubwa, mjafanya uchunguzi mjue kama mtu
Ni vizuri mkubwa, kwa heshima tu, ni vizuri tu kusikiza tu mtu at least aongee na bibi kwa heshima. Sijaongea kwa ubaya.
Ameongea masaa ya kutosha.
Masaa mangapi wanaongea?
Tafadhali.
Imepita hata yenye ilikuwa imepeana.
Tuwapatie mchana mzima.
Si hata tunangoja pia complainant afike.
Si
Si wache.
Don't worry.
mmesema
Complainant hafai kufika ati wanaongea bibi na bwana.
Jipe.
Basi mimi kama mchungaji naomba tu nipatie
unajua naingia naagizwa na
Complainant atakuja kwetu.
nafasi dakika moja tu nimpatie tu neno la Mungu.
Mom, where's dad?
Tafadhali.
Ati neno la Mungu.
Anita, I want to tell you.
Neno la Mungu tu moja tu please.
Wewe nyinyi
Ningeiga
Naomba tu.
Nyinyi ndio
ndio mnafanya ufisadi kwa ukora.
mfano wa my dad.
inakuwa mingi.
Naomba tu Mungu, naomba tu.
Nikuwe naamka kila siku nikipata pesa yangu nikulewa.
Tafadhali.
Hujawahi sikia nikipiga.
Sawa.
Haya, muombee atoke sel.
Mnafanya utapeli unakuwa
Kwa sababu niliiga mfano kusaidia watu.
Muombee atoke hiyo sel yake.
dakika 5.
Kusaidia ni mzuri, usikose kusaidia.
Sawa.
Lazima nisaidie.
Kusaidia nayo usikose kusaidia.
Mimi tabia mafans wangu wale wananipenda. Hii ni vita tunapigwa kwa sababu kuna watu hawataki kuona maskini.
Wewe tunakupeleka kotini.
Bwana David, hiyo masaa imekuwa mingi.
Kuna watu hawataki kuona magaidi wakijua Mungu. Kuna watu hawataki kuona wachawi wakijua Mungu. Na hii ni wakati.
My brother. Chini kuongezea word moja ukiendelea.
Yes, my brother.
Nisikie nimekukata nisamee.
Nashukuru.
Biblia inatuambia vizuri katika kitabu cha Psalms 68 verse 5 to 6 inasema namna gani? A father to fatherless, a defender of widows is God in his holy dwelling. God sets lonely in families. He leads out of prisoners with. Acha nikusomee tu yote. Nimekuwa nimeweka kidogo, lakini wacha nisome yote. Unaona? He leads out of prisoners with singing. But the rebellious
Mnaleta mambo ya kanisa hapa.
Imekuwa mingi sasa.
live in sun scorched land. My brother, you're going far.
Yeah, true.
Whatever sasa tunafanya, I understand. Tuko hapo na wewe. Tuko hapo na wewe. Ni vile tu umetangulia na wewe, najua tuko kwa hii vita pamoja. Na we thank God kwamba mke wako, mke
Madam, hao watu wako na
Hawa watu
wangu wako pamoja na sisi.
hao watu ni wakora wote.
wanatuharibia masaa. Hawa ni wakora.
Usichoke na usiogope.
Ni masaa mnaendelea kuharibu.
Hata wewe utaokoka pastor.
Sisi tumeona hata
Nimekuwa mkora juu ya nini?
Hapana.
Kuna kitu nimekuibia mimi?
Hii ni ukora hii mnaleta sasa hapa.
wewe ni mwizi bwana. Na unasema
Kuongelea jina ya
Hapa hakuna mnaleta mambo
hujaiba?
Sasa ameiba
ya
Wewe ni
nini?
kanisa.
mwizi.
Wewe ni mwizi, mkora.
Kwanza eh?
Umezoea kunyang'anya watu pesa kila mahali.
Yaani mnafuata chenye mnaambiwa na
Wewe kama mama anaweza enda ng'ambo kufanya kazi.
Wewe ni mkora kabisa. Unajifanya kusaidia maskini.
Kusaidia nauliza aje, kuambia mtu asapoti maskini ni kumuibia?
Hapa hiyo ni ukora.
Ha?
Kuambia mtu asapoti mtu atoke kwa uchawi
Wewe ni maskini.
si yeye anasaidiwa, lakini pia yeye ni maskini.
ni kumuibia?
Yeye anajifanya anasaidia maskini.
That's why ana
Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu.
I think mnaweza kosa kuelewa kwa sababu I think you are not my fans, eh? You can't understand the type of work I usually do.
Lakini hapa tunafuata.
But in case of any question, manze, I'm ready to explain everything. Please stop judging me. You are not God.
Huyo complainer amefika?
Wacha nimwangalie.
Hebu muangalie kama amefika.
Sasa Anita,
Yeah.
Hii kesi itaenda mbele hii.
ama
Ete?
nafaa nikuwe mfuta bangi ndio mambo yangu isikuwe inaongewa.
Yes. Yes. Amekatwa na bwana.
Mungu najua ndiye alinipea hii kazi.
Hiyo ni kesi ingine tena. Hiyo sasa wacha tumfungulie nini OB.
Watu wanaripoti ndio wanihangaisha manze.
Hiyo ndio bei inafaa.
Sasa ningekuwa nasaidia kujua venye nitaokoa kina Israel.
So utume ofisa Rotich hapo aende ashike huyo bwana mara
Just here manze.
hata dada alinipigia
moja.
Bro, kwani nilikosea Mungu man kuingia YouTube?
simu.
Manake hizo ndio kesi ambayo hatutaki.
Hujakosea.
Ama ni juu hii channel yangu ina grow kila siku bro.
Wanaume siku hizi wamekuwa kama wanyama.
Hapana babe. Acha kulia.
By the way,
Si babe, usilie.
niliacha ikiwa 4 or 5, sasa iko
Usionyeshe maadui machozi.
Bwana David, masaa inaenda, masaa
Hapana, huyo mtu ashikwe mara moja na aletwe station
Usionyeshe maadui machozi
inaenda,
tumfungulie
yako
masaa ni kwenda
kesi.
babe.
inaenda.
Sawa?
Yes, alafu huyo mama akimbizwe
Usionyeshe machozi yako maadui. Maadui ni wengi.
Masaa, masaa,
hospitali.
Nimekuambia ukikuja nitakuambia kenye kime happen.
masaa.
Ndio tuone, msiwache mama bleed sana.
Sawa? Usionyeshe maadui.
Machozi.
Okay, I can't cry.
Kuna kesi ingine?
Mungu ananipanguza machozi yangu. Lakini
Yeah. Kazi mzuri, kazi mzuri, mfanye kazi vizuri.
I wish madam, unajua kazi nafanyanga.
Haya.
Haugewaita mtu kama mimi.
Hiyo kazi yako hiyo ni ya ukora hiyo. Hiyo ni wizi, kupora watu.
Sawa.
Hapana, hiyo iwezi kubalika.
Sasa si tunajuanga tukikuja kwa serikali.
Hiyo ni kesi kubwa sana. Hiyo ni kesi.
Mtu lazima kesi yake before aitwe mwizi venye mnamuita mwizi.
Unafaa
Lazima
Madamu ni kama bwanako.
Sisi tukiletewa kesi ya wizi tunakuita mwizi.
Wewe ni mwizi.
Mpaka ifike kotini, mpaka ifike kotini.
Madamu ni kama una support.
Kesi imalizwe.
Unajua mchakufanya uchunguzi.
Mimi nataka niwaulize swali.
Mtuambie hii ndio evidence ya kuonyeshana huu mtu ni mwizi. Complainer ndiye amecomplain.
Complainer.
But nyinyi hamjafanya kazi yenu.
We deal with complainer.
Complainer ako karibu kufika.
Lakini angekuwa amevunja bank tungeenda pale. Lakini ni kitu ya internet. Tuna deal na complainer ule ameleta case. Mama unasikia?
Evidence yenye amewaonyesha ni gani?
Eh?
Evidence yenye amewaonyesha.
Evidence ni zile vitu ametuambia.
Amewaambia, amewaonyesha.
Eh? Si anakuja? Mbona uko na kiherehere?
Si ati kiherehere.
We, chukua huyu mabusi ni weka kwa cell hapa.
Huyu tutarudisha ndani.
Niongee na hao watu.
Ako na siku ngapi?
Rudisha yeye.
Huyu ni ofisa, ampe heshima yake.
Rudisha yeye hapa ndani.
Huyu unarudisha ndani.
Niongee na nini? Rudisha yeye.
Mabusu,
Mama unaleta kiherehere kwa station.
pita, pita uingie ndani.
Eh? Unaleta kiherehere hapa. Ingia huko ndani, fungia yeye.
Sasa je, hizi ni nini?
Kiherehere yako hatuwezi nini?
Madamu uko na kiherehere mingi.
Unafikiria sisi?
Kiherehere. Hapa hakuna
We, kaa chini.
Kaa chini hapa. Kaa chini.
Evidence.
Kaa chini madam.
Kusema ati
Kaa chini.
Kaa chini tumalize hii kesi.
Ama utoke huko nje. Utakaa ama utatoka?
Hii kesi itaenda mbele.
Wewe mjinga.
Wewe. Utafikishwa mbele.
Unafikiria hapa ni kwako? Amefunga na ndani. Wewe nitakuchapa, nitakunyorosha.
Sini usijali.
Mko na kiburi sana.
We.
Mko na kiburi.
Mungu anakusaidia. Namuongelesha tu. Unajua naweza jinyonga.
Unapiga kelele hapa.
Hiyo kelele hiyo.
Hapa ni kwenyu.
Senior Dave TV, with a broken heel, with a blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where.